سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala Rasulillahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin, wa ba'd. Watukufu wa Islam, tukiwa katika mwendelezo wa kuelezea baadhi ya namna tofauti tofauti ya maana anazoziota mtu katika ndoto zake. Miongoni mwa ndoto ambazo anazoziota ni mtu huyu kuota baadhi ya sura katika sura miongoni mwa sura za Qur'an. Wanasema atakayeota anasoma suratu Fatir, basi ni dalili au ni ishara au ni bishara inayoonyesha ya kwamba fataha Allahu alaihi babu ni'am, ni kwamba Allah tabaraka wa taala atamfungulia milango ya neema mbalimbali. Kwa ajili hiyo, ikiwa ulikuwa ni mtu ambaye unafanya ibada, basi ni juu yako kukithirisha na kufanya ibada na kumuomba Allah tabaraka wa taala akupe neema hiyo na akujalie, akufungulie katika mambo yako. Lakini vile vile wanasema man qaraa suratu Yasin, ambaye ataota katika njozi zake au usingizini akaota anasoma suratu Yasin, ruziqa mahabbatu ahlu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ataruzukiwa mapenzi ya watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ataruzikiwa kupata mapenzi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atapata mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akisema ya kwamba atakuwa na marafiki kesho yaumul qiyama. Miongoni mwa hao marafiki, miongoni mwao ni wale ambao hawakuwahi kumuona wala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwahi yeye kuwaona. Basi hawa aliwaita ni marafiki ambao ni thamin na ni wathamani kwake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile Allah mtukufu akasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, kwamba sema wewe Muhammad kuambia, ikiwa kweli wananipenda mimi, basi kwamba wakufate wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile akasema Allah mtukufu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kwamba na yale anayokupeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yapokeeni na yachukueni, na yale aliyokukatazeni basi yaacheni. Kwa hiyo kupitia suratu Yasin, mtu ambaye atakayeota suratu Yasin basi ataruzukiwa mapenzi ya watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile akasema waman qaraa suratu Safat razaqahu Allahu waladan sahibun yaqinun ta'ian, mtu ambaye ataota anasoma suratu Safat. Pia vile vile Muislam anatakiwa mara kwa mara azoee kuisoma suratu Safat, kama vile tulivyotangulia tukasema hii Qur'an ni shifa, hii Qur'an ni kinga, hii Qur'ani ni ina faida kwetu sisi, hasatan sura ambazo zinazopatikana katika Qur'an na ni kinga na ni tiba kwetu sisi. Basi tujitahidi kuwa tunaisoma ili iwe kinga na shifaa kwetu sisi. Kwa hiyo atakayeota anasoma suratu Safat ni dalili au ni bishara ya kwamba Allah mtukufu atamruzuku mtoto aliyekuwa mwema, mcha Mungu na mtiifu. Na vile vile sura hii mbali na kuiota katika ndoto, Muislam amehusiwa kuisoma, kuifanya kuwa ni dua kwa watoto wake, ili Allah awajalie watoto wake wawe ni katika watiifu na wenye yakini na iman ya Allah mtukufu. Vile vile wanasema ambaye atakayesoma suratu Al-Mu'min, suratul Mu'min, wanasema razaqa au ruziqa rif'ata fi dunya wal akhirah, ataruzukiwa Cheo kikubwa hapa duniani na kesho akhera, kwa maana ya kwamba Allah mtukufu atamuinua, atampa daraja kubwa katika maisha haya duniani na kesho akhera. Watajiril khairati ala yadayhi, na zitatawalia kheri nyingi zikimzunguka katika maisha yake. Kwa ajili hiyo Suratul Mu'min atakayeota ni sura ambayo ina athari kubwa, ambayo ndio tunasema ni Suratu Ghafir. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kheri nyingi katika maisha yetu haya duniani na kesho akhira. Lakini vile vile wakasema mtu ambaye atasoma Suratu Fussilat, yani Suratu Hamim, Suratu Sajda, wanasema yakunu da'iyan ila alhaqi wa yukthir mahabbuhu. Yani wanasema mtu ambaye ataota anaisoma Suratu Fussilat ni dalili ya kwamba atakuwa ni mlinganiaji wa haki, atakuwa ni mwenye kuilingania haki, na vile vile kutazidi kwake mapenzi ya kupendwa na wale anaowalingania, hata yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kumpenda mtu huyu. Kwa hiyo ni dalili iliyokuwa nzuri. Lakini vile vile wanasema mtu mwenye kusoma Suratu Shura, mwenye kuisoma Suratu Shura akaiona anaisoma katika ndoto yake au akaisoma hata katika maisha yake ya siku zote ya kila siku tofauti na ndoto, basi ni dalili ya kwamba Allah tabaraka wa taala atampa umri mrefu na umri ule utakuwa na mwisho uliokuwa mwema. Hakuna kitu kizuri ndugu yangu Muislam kama kuomba umri wetu tuumalize tukiwa ni salama, tukiwa katika salama ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Vile vile mtu mwenye kuota anasoma Suratu Shura ni dalili iliyokuwa nzuri ya kwamba umri wake utakuwa mrefu ila ghaya, mpaka mwisho wa uhai wake. Kwa ajili hiyo ndugu zangu Waislamu, tunamuomba Allah tabaraka wa taala azidi kutuongezea katika umri wetu na pia vile vile atuhifadhi hapa duniani na kesho akhira. Lakini vile vile wanasema man qaraa Suratu Zukhrufa, mtu ambaye ataota anasoma Suratu Zukhrufa kana sadiqan fi aqwali, ni dalili ya kwamba atakuja kuwa ni mkweli katika mazungumzo yake, ni dalili ya ukweli katika mazungumzo yake. Mtu yoyote yule ambaye ataota Suratu Zukhrufa ni dalili ya ukweli katika mazungumzo yake au katika maneno yake. Lakini vile vile mtu ambaye mwenye kusoma Suratu Ad-Dukhan akaota anaisoma Suratu Ad-Dukhan katika njozi zake, ruziqa al-ghina, ataruzukiwa utajiri. Haina maana ya kwamba ni utajiri wa mali, ni utajiri wenye kujitosheleza katika kila hali ndogo na hali kubwa. Huu ndio utajiri unaokusudiwa hapa, ndugu yangu Muislam unayenifuatilia katika kipindi hichi cha tafsiri za ndoto. Hakuna ambaye ni mjuzi zaidi juu ya haya isipokuwa mjuzi zaidi ni Allah tabaraka wa taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا.
Faidika na mawaidha.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.